Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Tunaendelea na kichwa chetu kinachosema kwa Mungu kuna ulinzi au Mungu ni mlinzi wetu. Kwa Mungu kuna ulinzi au unaweza kusema Mungu ni mlinzi wetu. Mungu siku zote anatulinda kila tuendako kwa sababu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 8 mstari wa 12 hadi wa 17. Kumbukumbu la Torati 8:12 hadi 17. Neno la Mungu linasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukasahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Mungu anavyolinda watu wake. Watu hawa walipita mahali nyika, mahali pakame, mahali penye nge, nchi kavu isiyokuwa na maji, mahali ambapo ni pakutisha, lakini anasema yeye aliwatoa hapo. Kwa maneno mengine, aliwalinda, aliwawekea ulinzi, akahakikisha wamekuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku zote unaweza kupita kwenye changamoto, ukapita kwenye pori kama hilo lenye nyika, lenye nge, lenye moto, lenye vitu vya hatari vya kutisha, lakini Mungu akiwa na wewe utavuka na utapita salama. Haleluya. Mungu akiwa upande wako utapita, utakuwa salama, maana atakupigania na kukutetea. Lakini ukisoma kitabu cha Danieli, mlango wa 6 ule mstari wa 16 hadi ule wa 24. Danieli mlango wa 6 mstari ule wa 16 hadi ule mstari wa 24. Utaona ulinzi wa Mungu ulivyo mkubwa kwa watu wake. Utaona Danieli ambavyo Mungu anampigania. Danieli 6:16 hadi 24, neno la Mungu linasema hivi: Basi mfalme akatoa amri, nao akamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akawaambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Kaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri wake mwenyewe na kwa muhuri wa mkuu wake, isibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani mwake, akakesha usiku kucha akifunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, "Ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako uliyemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?" Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "Ee mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafunga makanda ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia, tena mbele yake, ee mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa amemtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru nao wakamatwe wale watu waliomshtaki Danieli, wakatupwa katika lile tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao. Na wale simba wakawashinda, wakawavunja mifupa vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia nini? Tunaangalia ulinzi wa Mungu kwa mtu anayemtumikia Mungu.
Tunamuona Danieli anamtumikia Mungu wa kweli. Ilifika mahali wakalazimishwa kuabudu miungu, lakini Danieli akakataa, akabaki na msimamo wake, akasali mara tatu kwa siku. Baada ya kuwa anaomba mara tatu kwa siku, akashtakiwa kwa mfalme kwamba Danieli amevunja sheria ambayo umetuambia tuiishi. Baada ya kushtakiwa kwa mfalme, akawekwa kwenye tundu la simba wenye njaa kali, lakini bado Danieli anadhihirisha akiwa mzima kabisa. Pamekucha asubuhi, anasema, ee mfalme, Mungu ametuma malaika wake wakanilinda, wala sina dhara lolote, kwa kuwa sikukosa neno kwako, maana mimi nilimtumaini yeye. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tukinapomtumaini Mungu na kuishi kwa Mungu na kutokuogopa vitisho vyote vya dunia hii, tukiamini ya kwamba tunaye Mungu wa kumwogopa anayeweza kutenda makuu, atatutendea makuu tusiyoweza kuyaelezea. Bwana Yesu asifiwe. Angalia wale simba waliopelekwa watu wengine, unaambiwa walipokelewa na kuvunjwa vipande vipande, hata hawakufika chini, lakini kwa upande wa Danieli hawakumgusa wala hawakumdhuru. Mungu aliweka ulinzi, Mungu aliweka malaika wa ulinzi, alimzingira, alimzunguka na ulinzi wake, kwa kuwa ni mtoto wake. Tukubali kuwa watoto wa Mungu, tukubali kuishi mapenzi ya Mungu, tukubali kutokuhangaishwa na mambo ya dunia. Shida za dunia hii isikufanye urudi nyuma umwache Mungu, isikufanye umsahau Mungu, isikufanye ukate tamaa katika kumtumikia Mungu wala kumkimbilia Mungu, maana Mungu siku zote ndio mlinzi wako. Unapopita kwenye majaribu, unapopita kwenye changamoto, unapopita kwenye magomo, unapopita kwenye machongo, unapopita mahali ambapo pengine huoni njia, yuko Mungu wa Israeli, Mungu aliye hai, Mungu anayepigana usiku na mchana kwa ajili yako. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo usikate tamaa, tumaini Mungu tu, mwangalie Mungu tu, maana yeye anaweza yote ambayo hata sisi hatuyawezi. Na Mungu atusaidie ili tumaini letu lidumu kwake siku zote. Mungu awe pamoja nanyi na kila mmoja wetu akaishi maisha yale ambayo Mungu atamwekea ulinzi wake. Amen. Tusimame wapendwa, tukaombe, tukamwombe Mungu aweke ulinzi wake kwenye maisha yetu, aweke ulinzi wake kwa watoto wetu na familia zetu, ili tukaone nuru yake ikitembea katika maisha yetu. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama ulivyo, nyota ngurumo, nyota ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, wewe ni mweza Bwana, wewe mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka, wewe ni kila kitu katika maisha yetu. Tunalihimidi jina lako asubuhi ya leo, tunalitukuza jina lako Bwana, tunasema asante kwa makuu yako, matendo yako makuu unayotenda katika maisha yetu kila inapoitwa leo. Tunalihimidi jina lako Yesu, pokea sifa, heshima, utukufu na adhima kwa jina lako takatifu. Tunajinyenyekesha chini ya mkono wako, tunajishusha e Bwana, tunaomba huruma zako e Bwana, tunaomba rehema zako e Bwana, tunaomba utakaso wako e Bwana. Sasa na Zaburi ya 51 ya kwamba e Bwana uturehemu sasa na fadhili Zako ya kwamba e Bwana mama yetu alibeba mimba hatiani, ya kwamba e Bwana unapendezwa na kweli iliyo moyoni. Oh Yesu, saidia kanisa lako, ile kweli iliyo moyoni ikadhihirike mbele yako, ikadhihirike mbele ya kitabu cha enzi, ikadhihirike Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu yako e Bwana, damu yako inatosha, damu yako ina nguvu, damu yako inaweza, damu yako Yesu ipite sasa, ikaachilie ulinzi katikati ya watoto wako, iachilie ulinzi kwa kanisa lako, iachilie ulinzi kwa taifa lako, iachilie ulinzi katika nchi ya Tanzania, iachilie ulinzi hata kwenye mikoa ya Arusha, kwa vijana wetu, kwa watoto wetu. Yesu, achilia ulinzi mahali popote Bwana ambapo wamekuwa mateka, achilia ulinzi wako mahali popote Bwana ambapo wanapita mahali pagomo, achilia ulinzi wako. Wengine hawana ajira, wamekata tamaa Yesu, wengine wamepigwa vita, wananyanyasika, wamefika mahali pa kuchoka. Mungu achilia ulinzi, Yesu achilia ulinzi, kama ulivyomlinda Danieli hata simba wakafunga midomo, unaweza kulinda watoto wako wanaopita mahali pagomo, wanaopita mahali pagomo, wanaopita mahali pagomo. Yesu, Yesu, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Yesu, wewe unaweza Kristo, wewe unaweza Mfariji, wewe ni kila kitu katika maisha yetu. Tunaletea jina lako, tunaletea jina lako, tunaletea jina lako. Mkono wako sio mfupi Bwana, hata ushindwe kuponya. Unaponya Mungu, ponya watoto wako ambao wanapita kwenye changamoto, ambao wanapita kwenye magomo, ambao wanapita e Bwana, wanahitaji mkono wako, wanahitaji nguvu yako, wanahitaji uwezo wako. Mungu tunakuhitaji, Yesu tunakuhitaji, Falme tunakuhitaji, Fariji tunakuhitaji, Kristo tunakuhitaji katikati ya maisha yetu, katikati ya maisha yetu. Shuka Bwana Yesu, vita vya kazini Yesu, shuka Bwana, unaweza kupigana wewe, maana wewe ni mlinzi. Unaweza kusimama wewe, maana wewe ni mlinzi. Unaweza kuganga, maana wewe ni mlinzi. Oh Yesu, Yesu, simama Bwana, watoto wako watu wanapotoka hapa kwa siku nzima ya leo, oh Mungu kawe kinga yao Baba, utembee kwa pamoja nao, ukaweke vituo vya malaika wa ulinzi pande zote nne, katika hatua zao, katika kauli zao, katika biashara zao, katika maeneo yao ya kazi, kila eneo e Bwana ukaachilie ulinzi wako, kila kona e Bwana ukaachilie ulinzi wako, watoto wao popote waliko. Yesu, achilia ulinzi, tunashusha ulinzi wako hata maeneo ya kazini, maeneo ya vyuo, maeneo ya mashule ambako watoto wetu wako, tunawakinga na kila roho ambazo ni roho chafu, tunatuma ulinzi wako, tunatuma kinga yako, tunaondoa kwenye roho chafu, tunaondoa kwenye roho chafu, tunaondoa kwenye roho chafu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unatosha Bwana, unatosha Yesu, unatosha Fariji, unatosha Falme. Wewe ni Mungu uliyesema tukuite na utaitikia na utatuonyesha mambo magumu tusiyoyajua, yapo tusiyajua, lakini unayajua Bwana, wewe unayaweza Bwana, kwako yanawezekana, hakuna kinachoshindikana. Tunajizabihu kwako Bwana, tunajiachilia kwako Yesu, ili uweze kutenda sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naachilia mahitaji ya mikononi mwako Bwana, mahitaji ya watoto wako Mungu, ninakusihi kila mmoja aliweka hitaji lake mahali hapa. Yesu, kutane naye. Kama kuna roho yote ya kuchelewesha Baba, tunaitubia Yesu, tunaitubia Mungu, tunaitubia maana unawajua kwa majina yao, na Mungu wanahitaji kuona Bwana ukiwavusha, ukiwaponya, ukiwafungua, ukiwajibu, ukilipa madeni yao na mengine mengi ambayo Bwana watoto wako wanahitaji kutoka kwako. Wengine wanahitaji amani, wengine wanahitaji ulinzi, wengine wanahitaji baraka, wengine wanahitaji ndoa, wengine wanahitaji watoto, wengine Mikononi mwako, ninakuomba e Bwana, kutana na mahitaji ya watoto wako. Wengine wamefungwa katika eneo la kupata ajira, lakini wewe unaweza Bwana. Wengine wanahitaji mitaji ili wafanye kazi ya kujiajiri. Yesu, nenda kawape. Mungu, nenda kawape. Kristo, nenda kawape. Maana kwako yanawezekana, maana kwako Mungu kila kitu kinapatikana Bwana. Bwana, mtendo kama haikauke.
Jina la Yesu. Simama
Yesu, ninakuita hizo baraka kwa ajili ya watoto wako, ninaita hizo baraka kwa ajili ya kanisa lako, ninaita hizo baraka kwa ajili ya wapendwa wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
akapate mwema moyo wa
Pokea Mungu mahitaji ya watoto wako, pokea Bwana mahitaji ya watoto wako, pokea Kristo mahitaji ya watoto wako. Sante Mungu, sante Bwana, sante Roho Mtakatifu, sante maana utatenda, sante maana utafanya. Asante Mungu, sifa, utukufu, heshima ni kwako Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni tumeomba. Tunakushukuru kwa ajili ya sadaka ambazo Mungu watoto wako wanaenda kukutolea. Mungu, tunakuomba ukazipokee sadaka hizi ili zikalete majibu katika maisha yao. Kila aliyonyosha mkono wake Bwana, hata wale wengine ambao leo hawakuwa nayo, pokea mioyo yao kama sadaka katika jina la Yesu Kristo.